Kwa majina anaitwa Samuel Sisti, tuko hapa jijini Dodoma.
PM Plus mpambanaji hapa, baba mama, niombeeni kwa Mungu.
Leo hii nimefika katika chuo cha Trust kwa mahojiano na msanii mmoja maarufu anayetrendi kwenye mitandao ya YouTube, Instagram na Facebook. Atueleze jinsi anavyofanya kazi. Na hii ni PM Plus Mpambanaji. Karibu ujitambulishe, watu wakufahamu wewe ni nani na shughuli zako.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Mwagama P Mwagama. Jina langu la sanaa ninaitwa PM Plus Mpambanaji, ni mwanafunzi wa chuo cha Trust ambapo sasa hivi namalizia elimu yangu ya diploma mwaka wa mwisho, lakini pia ni mwanasanaa wa nyimbo za Bongo Flava ambazo nimefanya katika vipindi mbalimbali hapa nikiwa chuoni na pia za music. Sanaa ya music inategemea sana capital au fedha, kwa sababu huwezi kwenda studio kama huna fedha, huwezi kushuti video kama huna fedha. Kwa hiyo kwa mfano kama mwanafunzi, changamoto anayokumbana nayo ni hiyo, huwezi kuperform darasani alafu leo leo tena hiyo pesa uweze kwenda nayo studio, ni ngumu sana. Kwa hiyo ili uweze kufanya hivyo, kwa hiyo inategemea na vile ambavyo wewe mwenyewe umekuwa umejiwekea mikakati yako. Asilimia kubwa sana wanachuo ni wanafunzi ambao wameletwa na wazazi wao. Sasa kwa mtu kama mimi nimejileta mwenyewe chuo kutokana na kwamba nina malengo yangu. Nimejiwekea utaratibu wangu kwamba hiki kipato hapa naweza nikalipa ada, hiki hapa ninaweza nikaingia studio, na hiki hapa ninaweza nikafanya utaratibu nikabagain, then nikafanya video. Kwa hiyo tunatofautiana sana kwenye kazi za sanaa, tunatofautiana sana kwenye masuala ya kipato. Kwa hiyo usije ukategemea kwamba mzazi anapokutumia ile ada wewe moja kwa moja uipeleke studio ukafanye kazi. Kwa hiyo itategemea na wewe mwenyewe utakuwa umeweka mikakati gani. Kwa hizo ni changamoto ambazo mara nyingi sana wanafunzi huwa wanakumbana nazo, na wengine huwa hawapendi kukubali, anataka afanye japo ndio ana talent, anaweza akafanya jambo. Sasa yeye anachoona kwamba ni lazima afanye kwa sababu tayari anaona kwamba ana hiyo talent, lakini kiukweli ni kwamba unatakiwa uangalie mzazi anavyo perform, vile anavyotoa pesa ili wewe uweze kusoma, na uangalie tena mzazi ni shida gani anazozipata. Kwa maana hiyo hapo sasa tunatofautiana. Kwa hiyo ukichukulia tu kwamba mimi naingiaje studio, ninaingia studio kwa sababu pesa ninayoipata ninaweza nikaipangilia vile ambavyo mwenyewe ninavyojua, na nikaweza kuingia studio nikatengeneza kazi na nikaingia location nikafanya video, na ndio maana nimeweza kufanya kazi karibuni 17 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hata ninapotoka chuo tayari nimeweka brand kubwa sana kwenye chuo, na pia nimeweka brand kwa Watanzania kwamba wanafahamu kwamba Dodoma, chuo cha Trust, yani maendeleo ya jamii, kuna mtu anaitwa PM Plus Mpambanaji ambaye yeye mwenyewe alipambana na akafikia hatua ya kufanya video na akafanya audio ambazo mpaka sasa hivi watu wanazipata. Na video nyingi sana ambazo nimezifanya. Maana wingi unaanzia kwenye mbili. Sasa usije ukasema mbona ziko tatu tu alafu unasema video nyingi. Na video nyingi sana kwa sababu kwa uhalisia unapokuwa chuo alafu ukawa umetengeneza video tatu. Video tatu ni nyingi sana, ni nyingi sana kwa kweli kwa muktadha wa kichuo chuo. Na unapokuwa umetoa nyimbo karibuni 17. 17 nyimbo ni nyingi sana unapokuwa kichuo chuo. Hebu jifikirie kama nyimbo moja unaenda kuifanya studio shilingi labda 100,000 au 70,000, mara 17 ni shilingi ngapi? Ni pesa mingi sana. Na chukulia pia vile vile video moja unaweza ukaifanya kwa shilingi labda kwa kichuo chuo unaweza ukaonewa huruma labda 300,000 au 250,000, ni bado ni pesa mingi sana. Kwa maana hiyo sasa nilipambana na nilijitoa mwanga kwa sababu ni kitu ambacho nilipenda sana nikifanye na niweke kumbukumbu wakati nikitoka chuo na nikiwa nyumbani, hata nikiwa na familia, basi waone kwamba ama kumbe kweli nilikuwa ninafanya jambo gani. Wale wa
Ningependa utupatie at least nyimbo moja ambayo imeweza kufikisha ujumbe kwa jamii, na nini ushauri wako kwa mashabiki zako na wanachuo wanaokuzunguka?
Nyimbo ni nyingi sana, sio moja tu zenye ujumbe, kwa sababu katika albamu yangu au PA yangu ambayo nataka niifanyie uzinduzi ina nyimbo karibuni 17. Na nyimbo zangu zote zina ujumbe. Kwa mfano kuna nyimbo moja ile ya Mama ni Dhahabu, inasema mama ni dhahabu kutoka kwa Mungu Baba, mama ni tunu Aliyotunukiwa. Ukiangalia ule wimbo nimemlenga sana mama. Kwa nini mama ni dhahabu? Mama ni dhahabu, mama ni tunu, mama ni daraja ambalo tunaona kabisa kila mmoja leo mzazi wake anataka kuona mafanikio ya mtoto wake, na ndio maana leo watoto wengi au vijana wengi wapo chuo. Ile ule ni msukumo wa wazazi, hasa mama. Mama amesukuma mwanangu huyu aende chuo, mwanangu huyu asome, mama. Ndio maana nikasema ule wimbo wa mama kwa muktadha kwamba the way wakina mama wanavyopambana na majukumu pale nyumbani, na bado kama haitoshi anaona hapa cha kufanya, ngoja nitengeneze mazingira huyu mtoto aende. Hakuna mtoto mbaya kwa mama yake, hiyo lazima mfahamu. Hakuna mtoto mbaya kwa mama, yani hiyo lazima ufahamu. Kwa hiyo nimeimba ule wimbo kwa maana hiyo, lakini pia sio huo tu. Nimeimba wimbo wa, kwa mfano kuna ule wimbo ambao nimeimba wa mazingira. Wimbo wa mazingira nimeangalia, kuna siku moja nakumbuka nilikuwa nimekaa nje ya runinga yangu nikiangalia, nilimuona Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Appreciate sana yule mama, anapigana sana, anapambana sana, anapambana sana nchi yetu. Kwa hiyo yule mama alichokifanya ni kwamba alikwenda nje ya nchi kuangalia, na ukiangalia uhalisia ule ni kwamba kweli Tanzania sasa hivi kuna scattered sana, au tuseme kuna scarcity yani ya masuala mazima ya mazao, yani upo uhaba, ukame ule upo. Yani ukiangalia nchi nyingi, nani nchi nyingi wanalia sana kuhusiana na masuala ya ukame, scarcity of nini, of rainfall, umeona? Kwa hiyo mama alikwenda kule kuambia au kuongea na watu wa juu, jamani sisi huku tunahitaji support. Lakini kumbe issue ambayo inatakiwa tuifanye ni kupanda miti sana, na ndio maana ile nyimbo yangu niliifanya vile ya mazingira, kwa maana watu waone sasa, watu wahamasike, watu watoke waende wakahamasishe watu kupanda miti kwa wingi, ili sasa nchi yetu na sisi isiwe sana, isiwe dry, isiwe nchi baadaye tukaje tukawa tunaishi kwenye jangwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nikasema kwamba niimbe ule ujumbe, na ni ujumbe ni upeleke kwa Watanzania, huo wimbo wa nini, wimbo wa mazingira. Lakini sio hapo tu, nikaja nikaimba kuna wimbo mmoja ambao unahusiana na kuomba, yani wazazi wawaombee watoto wao. Kwa nini? Kwa sababu ni uhalisia tu kwamba ndio maana nimesema kwenye ule wimbo wa mama, ukiachilia mbali wimbo ambao ninasema kwamba ni yani wazazi wawe na tabia, yani mtuombee, yani wazazi wawaombee watoto wao. Ukiangalia uhalisia ule upo. Kwa nini? Kwa sababu hebu angalia leo mtoto anamaliza shule, mwingine amemaliza darasa la 7, mwingine amemaliza kidato cha 4, mwingine amemaliza chuo, yupo tu nyumbani anaangalia zile movement, lakini the way wazazi wanapokuwa wanaomba yale maombi, wale watoto moja kwa moja wanakuwa wanaenda kuomba kazi, unakuta anafeli, anafikiria kwamba labda pengine mama na baba wangeenda kwa waganga, pengine labda mimi ningekuwa hivi na nini. Kwa hiyo unakuta zile mindset za wale vijana zinaenda mbali zaidi, na ndio maana unakuta leo unasikia kuna panya road, leo si kuna panya kaloa, leo si unasikia kuna watu wameingia barabarani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kweli yule mtu amesoma na akiangalia scarcity ya ajira iliyokuwepo anashindwa kujimodify kwamba kuona ni namna gani anaweza akafanya, ikawa ni kwake kama opportunity ili aweze kufanya kazi ziweze kumletea tija mwisho wa siku. Na ndio maana nikaimba ule wimbo kwamba wazazi mtuombee ili watoto wetu tunapokwenda na vyeti vyetu kuomba kazi, basi tuweze kufanikiwa kwa asilimia 100. Yani watupe ule moyo, tusikate tamaa, mara nyingi tuwe tunapambana. Na ndio maana likazaliwa jina la PM Plus Mpambanaji, kwa maana ya kwamba P inasimama kama Pilimini na M inasimama kama Mhagama, ile plus maana yake nimejiongeza pale kwamba ule ni upambanaji, kwamba nimejiongezea Pilimini Mhagama au Mhagama P Mhagama, maana yake ni mpambanaji. That's why nikasema kwamba mimi ni PM Plus, ndio brand yangu, mpambanaji. Kwa maana hiyo mimi ni fighter, napambana kweli kweli kuhakikisha kwamba kila mmoja unamfikia ujumbe pale ambapo alipo. Kwa hiyo mimi napenda sana kuwashauri wanafunzi kwenye masuala mazima au sasa na wanafunzi, kwa hapa nimelenga kwenye wanafunzi kwamba tuzingatie sana kile ambacho tumekifuata chuo. Hiyo ndio target namba 1. Na kitu cha pili ambacho sasa kwa yani ushauri kwa wote, kwa pamoja na kwamba wanafunzi pamoja na wale wadau wote ambao wananifuatilia kwenye akaunti zangu za WhatsApp kule kwenye YouTube, tunakwenda kwenye zoezi la sensa na makazi. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ana ujumbe mzuri sana ambao wametuletea kwetu sisi kama Watanzania. Na hili nataka niliweke wazi tu kwamba tunapokwenda kwenye sensa, maana yake ni tuchukulie tu hata pale nyumbani kwako. Wewe upo pale na familia, tuchukulie kama baba na mama.
Kama baba na mama, sasa una watu wamekuja pale, familia au watu wako pale, lazima utaangalia kwamba idadi yao iko wangapi, alafu ndipo utaamua uingie jikoni upike chakula ili watu waweze kula. Huo ndo uhalisia. Kwa hiyo ndo maana nimesema kitu kimoja kwamba lazima tuangalie jinsi ambavyo mama anavyofanya kazi kubwa sana katika masuala mazima ya kututafutia sisi. Hivyo na sisi tuwe tayari kwenye masuala mazima ya sensa na makazi, tuwe tayari kwa kuhesabiwa ili Watanzania tuweze kupata haki zetu. Kwa maana hiyo ninaposhauri kwamba watu wajitokeze kwa wingi na uwe tayari kwa kuhesabiwa, maana yake tuangalie the way Mama Samia Suluhu au rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyopambana kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi tunaweza tukapata mkate wa kila siku. Alafu mimi nataka niwaambie kitu.